Kwa majina naitwa Joseph Cairo, head coach Kivumbini FC. Ni tournament moja imekuwa poa sana. Ukiangalia kuanzia jana tumekuwa na category ya under 11. Makochi nashukuru kwanza sana wenye walileta matimu zao hapa hivi. Jana kumekuwa na competitive na talent imekuwa iko hapa mtaani. Leo pia organization ukiangalia sio mbaya sana, tuko na category ya under 15 na we need more such kind of tournament huku kwetu kwa mtaani. In terms of youth soccer ukiangalia pande yetu huku Nakuru, ilikuwa imedorora, ilikuwa imeanza kurudi chini. Ukiangalia sisi ukicompare na time yetu, kulikuwa at least kulikuwa na various youth teams kitambo kidogo. Sasa hata naenjoy juu macoach sasa at least wameanza kujitolelea. Ukiangalia kama hapa sasa hizi ukiangalia timu mob sana ni za community. Hakuna timu yenye iko ati na sponsor. Sasa nasema ni poa juu ukiangalia huku kwetu ni ghetto, vijana watoto ni wengi sana na hiyo kazi wanafanya iko poa, si mbaya sana. Mimi upande yangu kama coach hapo anaweza sema we need to have more academies ama more kama hizo timu zetu zenye tuko nazo kama za senior team, tunaweza emphasize wakuwe na junior teams, at least kukuwe na feeders kutoka hapo chini wenye tunajua kama kuna category hiyo under 11, under 15, 17, tukikuwa na kitu kama hiyo, structure kama hiyo, boli Nakuru itabadilika. Ai, talent ziko bana. Talent hapa ni kibao. Hata mwenye ako kwa ground hapa hivi yenyewe kusema kweli atakubali. Ukiangalia kama hapa nyuma yangu kuna hawa vijana wetu wadogo wa under 15 wanacheza. Hapo kuna vijana wangu kama watatu wako kwa senior team na wamecheza game kadhaa. Ukiangalia hapo kama namba 14 at least ameweza kuficha appearance zake, amecheza game kama 4. Na emphasize sana ma coaches hawa wetu, tukipata talent kama hii hawa at least tuwanache tuko maji na wengine wetu senior, at least watapata platform poa.
Ile kitu nimeona, ile tuko na muda mfupi sana ya ile hii tournament ile tunacheza hapa imefanywa muda mfupi sana. Kama ingewezekana in future tungekuwa tukifanya hii kitu watoto wakifunga shule, tunafanya hii kitu for about 4 weeks. Hiyo itakuwa muda tosha ya kupata, tutapata wa vijana wengi sana wenye wanaye talanta. Naye federation pia lazima ichip in ili kuweza kupatia watoto zawadi, ili ndio tuweze kufanya nini, kuimarisha mpira Nakuru ilivyokuwa hapo mbeleni. Bila hivyo hakuna mahali. Alafu tena kitu kingine, kuna makoches wa shule inatakana wasaidie watoto waingie kwa hizi mashule. Kama mimi sasa kwa mfano niko Flamingo Primary School, kuna Seda iko Baharini. Tuendelee ili tuweze kusaidia watoto wetu wakuwe wakubwa kama wanajua mpira, ndio tuweze kurudisha Nakuru mahali tulikuwa kitambo.
Kwa majina naitwa William Ochieng, former footballer, niliacha ball nikaventure nikaamua kucoach ma junior kupromote talent, na niko hapa kwa tournament ya Kevin Rio Atieno ambaye ni aspiring MCA Kivumbini Ward, na tournament poa sana, vijana wame showcase talent, wametokea wengi sana mazee, ni kitu kubwa sana, na mimi naweza urge hao viongozi wetu wenye wanaingia, vijana wadogo pale Flamingo, Peter Ng'ang'a, Clemo na Kevin Rio Atieno, mazee tu promote talent, hao vijana tuwalete pamoja, watu avoid maneno ya drugs, maneno ya visu huku nyumbani, huku mablock, vijana wa blocks. Mazee ni kitu poa sana, viwanja ziko Nakuru, so hawa maviongozi mazee tu promote hawa vijana, tulete hizi ma tournament mingi, tulete mingi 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 mo, tusingojee tu December tunaleta Interstate, tunangojea ati Interstate ikuje ichezwe. Tukuje pia wazazi wa mavijana tutokee pia tu promote hawa mavijana, ama vijana wanajua ball, ni hiyo tu kuwaleta pamoja ndio inakosa. Na tukipata pia masponsor pia mtokee, talent ni mingi sana Nakuru. Tukuwe na makademi kadhaa itakuwa poa sana. Vijana, yani vijana wa Sky Ido. Tukuwe na academy kama hapa mtaani hapa Kivumbini tuko na viwanja. Tutokee, tulete vijana wacheze ball wa enjoy. Viongozi tu ndio tushikane, tulete mateams, hizi mateam tuzipromote, wa grow pamoja, itakuwa fiti.
Kwa majina naitwa Paul Karoli, timu ya Manyani Youth Academy. Hii tournament yenye imepewa hapa na kijana wetu wa Kivumbini wote anaitwa Rio.
Amekaa chini akaangalia youth wanapotea. Sasa akaanzisha vijana under 11 na under 15. Ni kitu mzuri sana kwa yenye ameleta kwa hii wodi yetu ya Kivumbini. Vijana wetu wa Kivumbini wengi wamepotelea kwa mihadarati, wanakuwa walevi, lakini sasa huyu alikuja na hii initiative ya kutaka kuempower hii vijana wadogo hawa. Ni kitu mzuri sana, tumeenjoy. Sasa anataka kuwanunulia vitabu na kalamu, wakirudi shule mtoto ajue ni nini alifanya nyumbani wakati alikuwa middle. Hatuna equipment kama vijana hawana mpira, hawana uniform, hawana viatu. Tunang'ang'ana tu ndio at least wasiende kwa hii ni mbaya hii.